Na tukasikiza kila pembe ya Kenya nzima, maanake kuna upinzani na serikali. Katika bunge hapa pia kuna userikali, wamebeba mpaka bunduki na wengine ni wapinzani. Okay, kuna kijana amesema mambo hii ya Buffalo hii mambo ya Buffalo, baba sio mbaya, baba sio mbaya, lakini sijui ni njaa inakuwaga mjinga. Baba sio mbaya. Kutoka 202 ilikuwa imenuka, akaenda akakula mkate nusu na Blue Band. Haya, 2017 akakula chapati na mayai. Saa hii anakula buffalo. Ikisemwa ni mbaya, wewe si mbaya, lakini lazima isemwe palipopote huko. Kwani wakuna siku maneno wajinga wale wakisha kuingizana mkula naye tunampenda, lakini but mimi siko manane. Baba, kumbuka Kenya pale imetoka, na ukitaka kuitupa mbali, Wakenya pia watakutupa na mtu wako. Tupa na mtu wako. Hatutakubali. Kumbuka pale Kenya imetoka, na ukitaka kutupa Wakenya watakutupa na mtu wako.
Wacha ongee, wacha ongee.
Manake ukitembea kwa kila ground kuna watu wawili wachache wanaweza kuja ati oh, nani anapinga Raila, nani anapinga, na ashakula buffalo huko, ashakula mkate huko, na kuja kudanganya usiku wa manane hapa. Kuna kitu kama hiyo. Tupendaneni, umoja na nguvu, tupende Kenya yetu. Mimi kama usiku wa manane nitakuwa na zawadi yenu kesho kutwa.
Oh, asanteni sana. Oh, kwa majina ni Nywele Sauce vile mnajua. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Hata kama Kenya inaisha leo, mimi nishachukua mkondo wangu. Oh, Mr. Speaker, maandamano ya leo sijui kama imeenda mzuri ama mbaya. Lakini Mr. Speaker, niko na maneno machache kwa hii maandamano ya kwamba watu wanaenda juu ya kijana mwenye Ojwang mwenye aliuliwa, sijui huyu wa Githumu mwenye alipigwa risasi, na wenye wanafaa walie sana hii Kenya ni Waluhya na Wajaluo, kwa sababu sisi ndio vijana wetu wamekuwa wakipigwa risasi wakiuliwa kwa hizi maandamano. Na mimi nashangaa na maandamano ya raundi, naona sijui mimi ndio naona vibaya, kwa sababu watu wenye wanatuuanga raundi wanajifanya wanalia sana, mpaka wengine wanapaka mate kwa macho, wakidanganya hiyo kitu ni uchungu kwao sana. Na wakati walikuwa kwa serikali, Mr. Speaker, huyu Baby Pendo wameua tu hapa, hiyo maneno ikanyamaza. Mkono ya Chris Msando bado wameweka tu hapa Kiambu, hiyo bado nimenyamaza tu. Lakini sasa hii ya Ojwang watu wamekasirika mpaka leo nimeona. It is my first time kuona Mkikuyu anawacha kusumbuana na Kanjo Muthurwa, anaenda kupigwa risasi town, ati ameenda maandamano. Nao ndio watu ambao wanakuanga business community. Kwani hii raundi na mtu anaenda maandamano ya Ojwang na anasema Ruto must go. Kwani Ruto akienda Ojwang atafufuka? My friend, sisi kama Wajaluo nataka kuambia Wakikuyu ya kwamba kijana yetu aliolewa ambaye anaitwa Ojwang na tumeconfirm alishakufa na hawezi fufuka. Tumewachia Mungu, hatutaki maandamano. Sisi miaka mingi sana tumekuwa tukienda maandamano, tunaambiwa ati Wajaluo ni wajinga, wanabomoa mali yao huko Kisumu, wanabomoa mali yao Homa Bay. This time round Wajaluo wa Homa Bay, wa Migori na Kisumu na Siaya hawajaenda maandamano. Round it is our time pia ya kuangalia TV venye watu wanaandamana ndani ya majani chai, ndani ya muguka na ndani ya cabbage, au pia waharibu mambo.
Wakafanya ikakuwa maandamano. The Gen Z.
Order, order, order.
Upeleke Ujaluo huko.
Songa kwa kamera.
Aliwa chief, songa huku.
Order, order, order.
Moshi, pole pole.
Ongea bwana.
Sawa.
Ah, changa ni Soweto. Hata amesahau.
Tumekuwa maandamano leo hii na tulikuwa na Wajaluo.
Amesahau kitu alikuwa anataka kusema.
Mbona mnasema wakuwa maandamano? Na hii maandamano haikuwa ya Wajaluo ama Mount Kenya, ilikuwa ya Wakenya wote, kwa zile vifo zinakuu tunauawa, ama wewe wako akiuawa unaweza sikiaje?
Na kitambo wa Kikuyu alikuwa.
That's why tunaenda kustopisha. Kwa hivyo usiweke ni kama ilikuwa kilio ya side moja.
Kuchange seat ni wapi?
Hatujui Wajaruo, tunajua Wajaluo.
Hapa kuoga, enda uvae longi.
Wewe kaa chini bwana.
Nuru Okanga bwana, mi ukiongea uwanga nimenyamaza.
Hata mimi sijakuongelesha, naongelesha ule. Ama wewe unataka kuona content na
Una heckle, una heckle, unapiga kelele.
Nuru usiweke bwana.
mimi nimeambia ule.
Mr. Speaker, jamaa amesema kutoka Mount Kenya ya kwamba leo kuna Wajaluo walikuwa maandamano. Mr. Speaker, si mara ya kwanza. Hiyo mwaka yote Wajaluo wamekuwa wakienda maandamano. Kwa media tunaona Wakikuyu wanatutusi ati Wajaluo walikuwa wanaenda mbele kwa maandamano wanang'oa reli na Wakikuyu wanabeba. Hata raundi pia tulikuwa tumeenda. Mbomoe maduka zetu sisi tubebe. Hizo maduka ni zetu. Kwani kuna Jaluo na kuna duka Nairobi? Sisi pia saa hii Wajaluo wenye wanaenda maandamano.
Ku switch off TV haimaanishi kwamba wamesuspend coverage on the ground. So anybody who want information from the ground anaweza just, he can just take it from the archives. Iko ile kitu serikali ilisema ya kwamba live broadcasting should stop, lakini hawakusema ya kwamba no coverage. So usikuwe na wasiwasi ati kuna kitu ulikuwa unataka kuona na hujaona. Bado kuna masimu zinafanya coverage. That is media. Hizi simu bado ni media tu. Kwa hivyo serikali imefanya vizuri, imefuata sheria. Because if at all live broadcasting of what was happening in the country, it was somehow sabotaging ama ilikuwa inahatarisha usalama wa nchi, ni heri na wali advise TV kwamba msiweke live coverage, mkiweka tuta switch off. So how wakadefy, that is why zilikuwa switched off. That is not a big deal ya kulaumu serikali, kwa sababu usalama wako ni serikali ndio inakuhakikishia usalama wako. Hata wewe venye umesimama hapa hivi, usalama wako serikali ndio imekuwekea hapa. Kwa hivyo serikali ikiona kwamba maisha yako iko hatarini, serikali lazima ichukue hatua ya kusaidia wewe. Wale ambao wanachekelea, wanafurahia mambo ya maandamano. Unajua watu wanasema kwamba ati William ni one term. Just imagine ati William Ruto na Raila Odinga, they are not in government. Kalonzo Musyoka, Gachagua na Matiang'i wako kwa government. Hao hata wanaweza maliza quarter term. So mjue ya kwamba hii mambo watuambie one term. If at all William Ruto anaenda one term, the next president of Kenya haezi enda hata enda a quarter term. Itakuwa ni toka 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 toka. That will be the style. Thank you, Mr. Speaker.
Thank you.